Karibu tena kwenye ChillnaSky hapa Clouds Plus pamoja na SNS Simulizi NaSauti. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker na kushukuru sana kwa kuwa nami katika vipindi vyote ambavyo vinakujia hapa. Kwa hiyo karibu tena kwenye session nyingine ambayo kama kawaida nakukutanisha na mtu unayempenda, unayemkubali, lakini kupitia ChillnaSky unamfahamu zaidi kwa kile ambacho tunakwenda kuzungumza. Na leo nipo na rafiki yangu na ana vipaji vingi sana, anaimba, anaigiza, lakini vile vile ni mtangazaji kama mie, au sio?
Yeah.
Hajawahi tu kunihoji mimi, lakini huko mbele ya safari na mimi nitakuwa mhojiwa na yeye. Of course sasa hivi ana kipindi chake anakirusha kupitia Wasafi TV ambapo yupo na Cynthia pamoja na ni mzuri, mimi nataka ni zuri, yeah, Anita, kinaitwa The Trend Show.
Ni zuri. Yes.
Karibu sana Mimi Mars.
Asante sana.
Marian ama Marianne?
Yes. Marianne.
Marianne.
Yes.
Okay, hilo ndio jina lake guys, Marianne Mdee.
Yeah.
Kwa wale ambao hawamfahamu, mdogo wake na Vanessa Mdee, au sio? Ilikuwa ngumu kidogo kuweza ama haiwezekani by the way, kwa sababu Vanessa like she's that big.
Yeah.
Kwa hiyo sio rahisi watu kusahau kwamba wewe ni mdogo wake Vanessa. Wewe unajisikiaje kuhisi kama like lazima Vanessa atajwe ukitambulishwa wewe?
Ni kweli. Ah, sasa hivi nashukuru baada ya miaka 3 sio lazima.
Yeah. Okay.
Yeah, sasa hivi nikimta Mimi Mars, I'm like, yay!
Yeah.
Tumefanikisha kwa sababu nakumbuka interview ya mwisho tulifanya ulikuwa unasema unajisikiaje inakuaje?
Yes. Yeah.
Lakini nashukuru kwamba nimeweza kukaza buti mpaka sasa hivi kuna uwezekano wa watu kumtambua Mimi Mars bila kusema mdogo wake Vanessa.
Mm. Okay.
But kwa mtu mgeni ukitaka aelewe haraka inabidi tuseme ya mdogo wake Vanessa, like okay sawa basi.
Yeah. Okay.
Yeah.
Yeah. So nataka tufahamu familia vizuri. Mimi bahati nzuri ni kwamba Vanessa ni rafiki yangu sana na nafahamu wanafamilia wengine.
Yeah.
Namfahamu Gaure, namfahamu Tero pia ambaye ni dada yenu.
Yeah. Yes. Nancy, yeah.
Ehe, familia ikoje? Hebu niambie nani wa kwanza na ikoje?
Ah, familia yetu ni kubwa sana, ina mambo mengi.
Yeah.
Kuna Anna dada yangu wa kwanza ambao kwa bahati mbaya ameshaondoka.
Oh. Oh, okay.
And then tuna Caroline, alafu tuna Adam, alafu tuna Gauri, alafu tuna Nancy, alafu tuna Vanessa, alafu tuna Marian, alafu tuna Samantha.
Mm. Mm.
Yes.
Oh, so una mdogo wako pia?
Tumelingana same age.
How?
Tuseme. Ni mtoto ambao mdogo wake na baba tumekuwa naye kwanzia, yani mimi nakuwa na yeye yuko pale, kwa bahati mbaya na yeye mamake alishafariki na yeye ndo alikuwa mdogo wake na baba.
Oh. Oh, yeah. Okay. Mm-hmm.
So baba alimchukua na tumeishi, kwa hiyo ni wa kwetu.
Oho.
Ndio maana. Yes.
Lakini kwa tumbo la mama wewe ndio wa mwisho au unamfuata Vanessa au?
Yes. Hii ndo wa mwisho kwenye tumbo la mama. Yes, akitoka Vanessa kisha mie.
Aha.
Yes.
Mimi nakumbuka na mdogo wangu ananifuata, tulikuwa tunachukiana sana, pigana sana wakati mwingine.
Vibaya mno.
Wewe na Vanessa vipi?
Kila wakati. Kila wakati tukiwa tunakuwa tulikuwa tunapigana sana. Sasa mimi kibaya chake nilikuwa chibonge.
Okay.
Afu yeye kadogo. Kwa hiyo mama akija hata kwenye kuamua lazima itakuwa ni wewe tu ndo umemwanza mwenzako.
Yeah.
Kwa hiyo at the end of the day hata kama Vanessa ndo ameanza uchokozi, mimi ndo mwisho wa siku nitapigwa kipigo, mimi ndo nitapewa adhabu.
Eh. Mm.
Kwa hiyo ndo hivyo, lakini tulikuwa tunagombana sana sana sana.
Okay.
Lakini ambao tulikuwa tunagombana naye zaidi ni Samantha.
Mm.
Maana tulikuwa tumeendana.
Ah.
Kwa hiyo mama alikuwa akinunua nguo tunavalishwa nguo sare. Kwa hiyo yeye anapoteza nguo yake anachukua ya kwangu.
Yeah.
Basi tunaanza ugomvi au vitu vingi tofauti shuleni, kufananishwa grades nini.
Okay.
Kwa hiyo mtu ambaye anagombana naye sana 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 ni Samantha kuliko Vanessa.
Mm. Aha.
Yeah.
Samantha hayupo kwenye spotlight sana.
No.
Yuko wapi? Yuko Arusha Mada?
Yeye yuko da ni hotelier, anafanya mambo ya hotel and tourism management.
Okay. Okay. Mm-hmm.
Yeah.
Okay.
Mm-hmm.
So Tero jina jingine nani?
Nancy.
Nancy.
Yes.
Yeye alikuwa mtangazaji maarufu sana Kenya na sasa hivi anafanya gospel.
Kenya, yeah. Gospel, yes.
Yeye ni mtangazaji lakini pia ni mwimbaji.
Yes.
Vanessa alikuwa mtangazaji wa MTV Clouds, I mean Choice, then anafanya mziki pia.
Tangazaji.
Gauri namfahamu, yeye ni mwandishi wa habari.
Yes.
Okay, nimemfahamu kupitia BBC, kapita pita sehemu nyingi. Wewe ndio hivyo, mtangazaji, mwimbaji, mwigizaji. Baba alikuwa mwandishi wa habari pia.
Yes.
Ni sawa kusema kwamba uandishi wa habari umetoka kwenye damu ya baba?
Ni kabisa.
Okay.
100%. Ni sawa kabisa kusema hivyo.
Wow.
Yeah.
Alikuinspire na ulikuwa unaona like wakati anafanya shughuli zake. Kwa mfano kama mimi, wanangu wananiona ninapokuwa naingiza sauti, wanajua, na of course nitapenda waje wafanye kitu Kusaidia.
Mm. Yeah. Yeah.
Wewe ulikuwa unamuona baba anachokifanya na ukawa unahisi unaweza kufanya pia au unapenda kufanya?
Sikumwona akiwa anakifanya because mpaka mimi nimekuja kuwa alikuwa amebadilika kidogo, anafanya vitu vingine.
Ah, okay.
Lakini nilikuwa najua ni mwandishi. Kwa hiyo mimi nikawa naanza hivyo hivyo kidogo nikiwa shule, nachukua daftari, nachana picha kwenye gazeti, naanza kuandika habari kuhusu wasanii nini pale.
Yeah.
Kwa hiyo kidogo kidogo hivyo, yani kidogo nakaa naanza kurecord kwenye kompyuta, najidai na hoji au na present.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa naona na mimi najaribu kuiga.
Okay.
Lakini nilikuwa sina uhakika kama naweza, lakini hivyo hivyo unajifunza kidogo kidogo.
Tulikuja kugundua baadaye, baada ya Mimi Mars ashakuwa star tunamfahamu, kwamba uliwahi kushiriki na mzee baba yako kwenye tangazo. Ilikuwa ni product gani?
Yeah. La Tanfoam, magodoro ya Tanfoam, yes.
Tanfoam. Ulikuwa kasichana kadogo kabisa.
Sana.
I mean, experience ilikuwaje? Ilikuwaje mkapata hiyo mzazi baba akapata hiyo nafasi?
Sijafahamu, lakini nahisi alikuwa anafanya kazi karibu na hao Wahindi ambao walikuwa wana nani hao magodoro kipindi hicho.
Ah, okay.
Kwa hiyo mimi nachokumbuka tu alikuja nyumbani akaniambia umechaguliwa kufanya tangazo, tunaenda kufanya tangazo, kwa hiyo script hii hapa jifunze.
Okay.
Script makaratasi makubwa hivi niko kwa hiyo nikajifunza. Kwa hiyo nilikuwa nikitoka shule Arusha.
Mlikuwa wapi hapo? Okay.
Tulikuwa Arusha, so nikajifunza kama wiki 3 kujifunza script, nikashika, tukabidi tuende India. Sasa India ndo tulipoenda kushoot ile tangazo.
Okay.
So tulivyofika kule tena wakanibadilishia tena script, yani nilikuwa nashindwa kuelewa, walinichanganya sana. Niko sasa mbona ile nishashika sijui, basi nalia namlilia babangu yuko, wewe si unataka kufanya hii kazi, si nilikuuliza kama unaweza? Nikamwambia ndio. Akasema hey, basi inabidi ufanye, wakibadilisha unabidi ushike. So na yeye alikuwa ananipusha, ananiambia usi give up, kama kaa ndani soma, kwani kama uliweza kushika ile unashindwa nini kushika hii? So tulikaa India kwa siku 5 na tuliweza kushoot hayo matangazo. Kusema kweli, kilichokuwa kinanipa changamoto ni pale ambapo unashoot alafu nasikia cut, no repeat, niko mama, yani siwezi, mimi nishachoka kuanzia asubuhi mpaka jioni, mnakaa nasikia usingizi.
I say.
Enzi hizo nilikuwa na miaka ngapi? Nadhani 9 au 10, mdogo sana.
Mdogo sana yani.
So nilikuwa naona nimechoka, mimi nataka kulala. Ukitaka kulala unasinzia kidogo, unakuja kuamsha hey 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 second act nini, yani kelele, Wahindi walivyo na makelele.
Yeah.
Basi ilinifanya yani nijisikie mimi sitaki tena kufanya ile swala, yani because it's too much work.
Okay, yeah.
Na for me nataka ikifika muda wa kulala nilale, nikitaka kula nataka kula, lakini sasa ile unapangiwa kwamba fanya hivi kwanza mpaka ukimaliza ndio inakuwa hivi. Kwa hiyo experience yake ilikuwa ni ngumu kwangu kwa sababu kipindi hicho nilikuwa sielewi.
Yeah.
Mimi nilikuwa najua tu nitaenda niongee tu nimalize.
Sure.
Sikujua kwamba kazi ambayo nilikuwa nataka kufanya ni kubwa kiasi kile.
I see.
Kwa hiyo nakumbuka wakati tuna record kuna muda nilikimbia, niliondoka, yani nilikimbia kabisa, nilikimbia, nili give up, nimechoka, nikakimbia, sijui hata nakimbia wapi India, sijai kufika, sijui ninapoenda.
Will give up. Umechoka. Yeah.
So nikakimbia mpaka nikakutana kuna kama beach, afu kuna geti sasa kabla hujafika kwenye hiyo beach, afu naona bahari na so nimesimama ni kichwani kwangu nikiwa mdogo enzi hizo nilikuwa najua kwetu kuna bahari, kwa ina maana hii bahari nafika nyumbani nikimuita mamangu atanisikia.
Yeah. Oh.
Basi nikawa naita mama, mama, naita nalia, nimechoka, mpaka wakaja kunipata baadaye, maana hawaelewi kwamba huyu kakimbia katoroka kaenda wapi.
Ah. I see.
So I mean, babangu akabidi anieleweshe kwamba sometimes kuna watu wanahitaji kazi zao zifanyike ziwe sawa.
Yeah.
Na kwa ajili iwe sawa lazima ufanye kile kitu anachotaka ukifanye. Sio kwamba unakosea, ni kwamba tu wanataka kitokee vizuri.
Kiwe kizuri.
So baada ya kunielewesha hivyo ndo siku ya pili. Hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza. So siku ya pili ndo nikafanya vizuri mpaka tukamaliza siku 4 za kushoot, basi ikaenda salama.
Yeah. Haya matangazo sidhani kama umeshafanya matangazo mengine, na kufanya video ni same thing.
Yeah.
Experience kama hiyo umeshawahi kuikuta, imekukuta sasa hivi, ama that was too hard, ilikuwa ngumu sana enzi hizo, ama jamaa walikuwa perfectionist sana?
Nadhani walikuwa perfectionist sana, too much.
Too much, eh?
Walikuwa wanataka yani ikae proper sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
And nadhani hicho kitu pia mimi kikaniambukiza. Kwa hiyo kama kimenitokea sasa hivi in future ni kwa sababu mimi yangu mwenyewe.
Oh, yeah.
Naweza labda kama tuna shoot video nikaangalia nikaona naambia director, hii sijapenda, naomba turudie. Lakini mbona iko power, tumepata kitu. No, naomba turudie. So kwangu sio ugumu bali inakuwa nadhani challenge kwangu kwa ajili ya kufanya kitu kitoke kizuri.
Yeah. Okay.
So kipindi kile naweza nikasema tu ugumu ulikuwepo kwa sababu ni mara ya kwanza, afu nilikuwa mtoto, so Lakini sasa hivi na enjoy. Nikifanya kazi bila changamoto naona hii kuna kitu hakiko sawa. So yeah.
Okay.
Yeah.
Well, nafahamu kwamba mzee alikuwa ni diplomat, alikuwa mwana diplomasia, kwa hiyo ameishi Ufaransa na Marekani ameishi pia.
Yes.
Lakini wewe inaonekana haujaathirika sana na huko nje, kwa sababu Vanessa ukimsikia unaweza ukahisi kama Kiingereza kimemteka kiasi na nini. Kwa nini wewe ni Mswazi zaidi?
Mi ni Mswazi kwa sababu walipokuwa Ufaransa wao tayari walikuwa shule primary, wanasoma nini. Mimi nilikuwa hata sijazaliwa. So wakati kipindi ambacho wanakaribia kurudi Tanzania ndo pale mimi nilipozaliwa.
Okay.
Kwa hiyo wakati nimezaliwa mimi mpaka tumekaa Ufaransa mpaka nimeondoka nimerudishwa Bongo, nilikuwa na miaka 3 4.
Okay.
Sasa nilivyorudi nyumbani mama hayupo, yupo kazini, baba hayupo, yupo kazini, nimeachwa na kina dada. Kina dada wanaongea Kiswahili.
Yeah.
Kwa hiyo obviously yani hamna kitachoendelea zaidi ya hapo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ilikuwa ni Kiswahili kinanizunguka muda wote mpaka ikafika system ambao babangu alikuwa anasema sitaki kusikia mtu anaongea Kiswahili humu ndani na ukisikika unachapwa.
Okay. Ah.
So ikabidi afanye, na asingefanya hivyo nahisi hata mimi Kiingereza changu kingekuwa kinanipiga chenga.
Kingekuwa mbofu mbofu.
So yeah, nadhani kwa sababu ya hiyo mimi nilikuwa mdogo sana, lakini wao walikuwa wakubwa, wanajielewa, wanaenda shule, kwa walikuwa wanajifunza kwa Kifaransa, everything.
Okay. Yeah.
So waliweza kupata ile experience. Mimi nimekuja kuipata ukubwani.
Yeah.
So yeah.
Uliona wana struggle ku catch up na maisha ya Tanzania kwa maana ya lugha, conversation, kutokana na kwamba wamezunguka muda mrefu, dada zako Vanessa, Nancy na wengine.
Kizuri Kiswahili walikuwa nakifahamu.
Okay.
Ni kwamba Kifaransa pia ndo walienda kujifunza kule na Kiingereza, lakini walivyorudi Tanzania immediately wazazi wangu waliwapeleka Kenya. Kwa hiyo walikuwa wanasoma Nairobi, ambao kwa hiyo sidhani kama mazingira yalikuwa magumu sana mpaka walivyozoea zoea wakakubuu kidogo Kenya, wakaelewa elewa kidogo Afrika, ndo wakarudishwa tena Arusha.
Okay. Yeah. Yeah.
So by then walikuwa watu wazima, wako sekondari, chuo, so yeah.
Okay. Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Well, miongoni mwa experience ambayo siwezi sahau maishani mwangu kabisa ni kufiwa na babangu mzazi. Alifariki mie 96, nilikuwa na darasa la 6.
Yeah. Okay.
Yale maumivu niliyoyasikia sijawahi experience kabisa.
Ni kweli kabisa.
Nafahamu pia na wewe baba yako alifariki.
Yes.
How was it, huzuni ya kufiwa na mzee?
Kusema kweli mimi hiyo swala limekuja kuniingia kichwani juzi juzi.
Oh.
Because my dad alikuwa ni rafiki yangu sana.
Yeah.
Yani hata kila mtu alikuwa anajua yani huyu ndo kipenzi chake, yani maana katika watoto wote mimi ndo nimefanana na yeye. Kwa hiyo yani akitaka usijui kufanya nini, twende Mariam, twende nini Mariam, twende.
Okay. Yeah. Ndio maana tangazo alikupa shavu.
Kwa hiyo ehe, umeona sasa. Kwa hiyo yani alikuwa ni mtu ambaye yani mtu wangu wa karibu sana. Hata mamangu alikuwa anajua. Mimi na mamangu alikuwa sio kivile sana.
Okay, yeah.
Ilikuwa na baba. Kwa hiyo kila kitu baba, wengine wote mama. So ilivyotokea kwanza walivyoniambia, hawakuniambia kwamba amefariki.
Okay.
Nilikuwa shule Nairobi, and the sad thing is kwamba wiki hiyo hiyo alifariki siku ya Alhamisi, alafu siku ya Jumanne alikuwa amekuja kunitembelea mimi shuleni. Kwa hiyo tumepiga story nini, tumecheka, wameniletea vitu, tumeenjoy.
Oh.
Akaniambia ukirudi nyumbani Pasaka tunafanya bonge moja la party. Nilikuwa napenda party, alafu nilikuwa napenda Fanta sana. Kwa hiyo nitakununulia kreti lako la Fanta kubwa, utaenjoy. Nikamwambia sawa, lakini nataka number 1, 2 ama 3.
Okay.
Sitaki position nyingine darasani.
Oh yeah.
Nikamwambia okay, sawa, hamna shida. So nikamwona siku hiyo wakaondoka, wakaenda kaonana na ndugu zangu pia. Ndugu zangu pia wanasema kwamba siku hiyo alikuwa na raha sana, alikuwa anacheka, yani walikuwa wana furaha, walikuwa wanaangalia American Idol, wanacheka, watu wale wanaboronga kuimba, yani wanasema walikuwa hawajai kumuona akicheka kiasi cha akiwa na furaha.
Oh. Yeah. I see.
So Alhamisi kafika, nikaitwa na mwalimu wa shule, nikaambiwa babako anaumwa, amelazwa hospitalini, kwa hiyo inabidi uende. So yani mimi njia nzima yani nilikuwa nalia, wananiambia unalia nini? Sio kwamba amekufa. Mimi kichwani kwangu hata angengatwa na mbu mimi naona shida kwangu.
Yeah.
Yani ni babangu, kwa nini angatwe na mbu hivyo? Ndo mapenzi ambayo nilikuwa nayo, yani kwamba nampenda sana.
Okay.
So nilipofika then ndo nilipofika nyumbani, tulipofika Arusha sasa ndo akanieleza sasa kwamba maki nimefika nyumbani naona maturubai watu nini niko, lakini kichwani kwangu amenidanganya tunaenda kwenye send off ya Dada yangu.
Oh.
Kwa hiyo yani kuna uongo umetokea hapo, lakini na mimi mwenyewe nikachanganyikiwa, kwa nilikuwa sielewi kinachoendelea. Kwa hiyo nikaanza zile kreti za Fanta ndo hizi naenda kukutana nazo, yani na kunywa soda mpaka nichanganyikiwe.
Yeah, I see.
Then nimeingia ndani, wakasema ndo dada yangu sasa mkubwa Ana.
Okay.
Akaja akaniambia, oh, kwa bahati mbaya baba leo asubuhi ametuaga.
Yeah.
Nakumbuka kitu cha kwanza nilichofanya, niliwaangalia tu nikamwambia sawa. Nikaenda, nikaondoka, nikaenda kwenye chumba kingine. Nilifika kwenye hicho chumba, sikumbuki kilichotokea, lakini ninachojua watu walipokuja kunihadisia wanasema nilitoa tu kilio kimoja kama ngurumo ya simba.
Oh.
Yani kama ya uchungu ile tu.
Eh.
Alafu basi. From that day sikumbuki kulia, sikumbuki chochote. Nakumbuka tu kuwa silent. Ni mtu ambaye nilikuwa kimya tu.
Oh, okay.
Siongei, watu wanakuja poleni nini nini, ndugu zangu wanacheka, rafiki zake wakija wanacheka, nauliza mnacheka nini? Mmefurahi baba yenu kaenda nini? Unajua ni nilikuwa sielewi.
Yes.
Kwa nini? Yani sijui.
Okay.
So ilivyotokea hivyo nikaendelea kukaa mpaka I think mpaka juzi kama miaka 4-5 iliyopita. Ndo I think nikaiachia sasa, nikaikubali.
Oh.
Na nadhani ilikuwa ni usiku, niko nyumbani, nikajikuta tunaanza kulia, nililia.
I mean hukulia katika kipindi chote hicho? Hakuna chozi? I see.
Sikulia kabisa. So nadhani hiyo siku ndo nadhani nilikuwa naishikilia kwamba yani hapana, sio kweli.
Yeah.
So yani sikuweza kuiachia. So kama miaka 4 iliyopita hivi nadhani ndo hiyo siku nililia, nililia ni kama ndo upya naanza kuona zile picha yani ile mwanzo ilivyokuwa ile siku mpaka mazishi na kila kitu.
Oh. Okay.
Ndo nilipoachia, lakini ni kitu ambacho kinauma sana, maumivu ambayo haiwezi kuelezeka.
Yeah. Sure.
Na hata ukikutana na mtu naye kafiwa na mzazi, yani unaikuta yani kile kinakupiga tena kile kitu, yani kama da, yani kama ni wewe tena upya.
Yes. Unakumbuka.
So nahisi ni maumivu ambayo hayawezi kuondokeka, ni kwamba tu tunaendelea maisha tukiwa tumeyabeba, lakini sio front, yanakuwa yako nyuma.
Yeah. Okay. Okay.
So mimi mpaka leo every day na wish kwamba I wish kama kitu fulani nikitaka kuzungumza na mtu au kitu fulani nikitaka kusema, I wish my dad angekuwepo ningemwambia.
Oh, yeah.
Because nadhani ndo mtu ambaye angeweza kunielewa.
Sure.
So kwa hiyo mimi tangia alivyoondoka nimekuwa ni mtu ambao vitu vyangu sisemi, siwezi kuongea na mtu, yani niko kimya. Mimi watu watakuja kwangu na matatizo yao watanieleza, tutasaidiana kusolve, lakini mimi always silent. Kwa sababu naona Mpaka leo.
Mpaka leo? Hamna mtu unashare naye matatizo?
Mpaka leo. Mpaka leo.
Okay.
So yeah.
Mama?
Mama yangu Sitaki kumsumbua because nadhani anaelewa.
Sitaki kumsumbua. Okay.
Nadhani anaelewa kwamba bado anaumia na wanatamani kweli baba yangu kuwepo. You know, so hata na sitaki kumkumbusha. Kwa mamangu the whole time nataka awe na raha tu, namfurahisha, tucheke tu nini, yani hata nikiwa na huzuni nini, mara moja sana.
Okay. Yeah.
Mara moja sana nitafunguka kwake, lakini sio kivile.
Okay.
So yeah.
Psychology na mapitio pitio mimi kwenye mambo haya nimekuwa ya uzazi, parenting na nini. Nimesoma kwamba mara nyingi sana binti anapokuwa close na baba yake kama wewe ulivyokuwa na baba yako, kuna qualities ambazo huwa anaziona kwa baba yake ambazo ana wish mpenzi wake awe nazo, ana judge kwamba hivi vitu vinatakiwa vifanywe hivi based na experience ambayo alikuwa anaiona kwa babake.
Yeah. Yeah.
Hiyo kwa ulivyokuwa close na babako unaiona sasa hivi pia?
Kwangu mimi sitopendelea awe exactly like my dad because sidhani kama kuna mtu ataweza kuja kuwa vile.
Okay. Haiwezekani.
Lakini kuna zile factors hata yeye alikuwa akiongea kwamba mwanaume lazima awe 1 2 3, hata alikuwa akiambia kaka zangu. Kwa hiyo yani ile aliyokuwa anasema, alikuwa anaelekeza ndio hiyo mimi sasa naeka sasa kwamba mwanaume wangu anafaa awe 1 2 3.
Sure. Sure.
You know? So nadhani hicho ndo kitu tu pekee, lakini kusema kwamba awe kama baba, hapana.
Yeah. Yeah, haiwezekani.
No, no.
Pengo lake halizibiki na mtu, hakuna mtu anaweza kumreplace.
Sidhani, haitokuwa.
Au sio?
Yeah.
Well, bila shaka kwa ufupi utakuwa umefahamu kidogo historia ya Mimi Mars. Hivi ni vitu ambavyo mimi mwenyewe nilikuwa sijavijua, lakini ndo faida ya ChillnaSky. Kuna vitu ambavyo vinafunguliwa hapa. Asante sana kwa kuwa nami. Tunarejea baada ya muda mfupi. Kuna mengi bado hatujazungumza. Muziki, by the way, ana filamu yake ambayo inaitwa You Again ambayo ameigiza na star mmoja wa Kenya anaitwa Nicky Mutuma. Sijui umeitazama. Kama bado hujaitazama tutaiongelea hapa Moja kati ya movie nilizozipenda sana kuziangalia hivi karibuni. Big up. So be back. Hii ni ChillnaSky.